Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina mimi naitwa Saleh Hamisi, ni mkazi wa Kiwerera, mji wa Likoni, na nimesumbuliwa kwa kichwa kwa muda miaka 11, Miaka 11 kichwa cha sumbua, na nimepitia tiba nyingi sana katika madaktari wingi, lakini wallahi nikafata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nilipata sunna hino kwamba kuna daktari aliyeko huko mjini kwamba nina shida ya kichwa kwa muda mrefu, na nikapata namba yake nikazungumza naye vizuri, akaniambia nenda wakati mzuri, na alhamdulillah niliaguliwa katika sunna ya Mtume siku ya Ijumaa wakati wa saa 1 insha Allahu taala, na nikapata fadhila yake, na mpaka hivi sasa nashukuru Allah alaik, hali yangu iko sawa, si kama pale mwanzo nilipokuweko, na sasa nashukuru Allah.
Sauti. Naam. Naam. Miaka 11. Kichwa cha kusumbua. Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Na nawasia ndugu zangu Islam, tufuateni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tiba hino ni tiba yenye fadhila kubwa, inatuepukana na madhara ya tiba za kawaida, na tiba hizi za sasa zinatumia kemikali nyingi ambapo kwamba ni zinaathiri afya yetu, zinatuathiri masomo yetu, kiwango cha elimu kinarudi chini.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Ulipokwenda kutibu nkula dawa yote?
Wallahi sijatumia dawa mpaka sasa, na ninamaliza miezi 3 sijatumia hata dawa. Natumia tu fruits, natumia vyakula vidogo vizuri vizuri ambavyo kwamba vinatakana katika sunna na vinatakana katika dini ya Kiislamu, si vyakula vya mafuta.
Hebu tuelezee kuhusu ulipokuwa ukiumwa na kichwa namna gani
Kichwa ilikuwa kikiuma kwa muda wa mrefu sana, na kwamba kikiuma chaweza kauma sehemu ya hapa mbele, kikiuma sehemu ya nyuma, kikiuma paka yani kwamba siwezi hata fikra yoyote kuiweka mbele. Nikaambiwa hii mambo ya sihiri, sijui ni marohani, sijui ni nini, walakini baada ya kufanyiwa sunna ya tiba kama hino hijama, na basi nikapata shufaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwamba nilikuwa kuna nia, na ndio Mtume yasema an-niya ibada, ile nia tayari ikiwa ni ibada tayari, wallahi Mwenyezi Mungu atakutakubilia katika dua zako.
hijama. Mabruk inshallah.
Na inshallah nawatakia Waislamu wote wafuatane sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasidharau wakaona ni jambo dogo, lakini lina faida ndani yake.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Kwanza linatuepushia katika sihiri za kichawi, zinatuepusha katika sihiri za dunia, zinatuepusha katika sihiri ambazo kwamba hakuzitarajia mwanadamu kuzipata.
Mashaallah.
Wabillahi tawfiq. Wa assalamu alaikum.
Asante. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
Naam, shukran, jazakallahu khair.
Naam.
Mimi ni mzazi wa Bwana Swalehe Juma Mwakimako ambaye ni mimi ndiye Bwana Hamisi. Mwanangu huyu nilipata shida naye sana kwa matibabu ya kichwa, tukajaribu madawa mengi, lakini kulingana na kuwa hayakufaulu, mpaka tulipokuja pata bwana dokta ambaye ni daktari wa kisuna akatupa mawaidha na tukakubaliana nayo, na mpaka sasa akapata tiba ya kisuna, na hivi sasa mwanangu namkuta hali yake ni nzuri, sio kama vile kitambo wakati tulikuwa tukipata shida sana na mambo ya matibabu. Kwa sasa naomba ndugu zangu Waislamu tujumuike pamoja katika hii tiba ya kisuna ili tuweze kufanikiwa katika mwongozo wa kidini.
Alikuwa wakati akiumwa kichwa hufanya hujiuguza vipi alipokuwa yuumwa na kichwa kabla tiba hii?
Kabla ya tiba hii ilikuwa tukijaribu madawa mengi, mara kisomo visomo vingine, mara tuenda kwa daktari, mara tuenda kwa waganga, lakini kulingana na kuwa haikuwa dawa, haikuwa tiba kwa upande wake. Tiba ilipokuja muokoa yeye ni ino hii jama
Hijama. Kuumika.
ya kuumika.
Naam.
Hiyo ndio ilikuwa tiba. Mpaka sasa nasikia namuona yuko na nafuu kidogo,
Na ilikuwa kidogo ama amepona?
amepona kabisa, ni kama amepona kabisa, kwa sababu ya ile dawa zilikuwa tulizokuwa tukiahidiwa kutumia na matunda tulikuwa tukitumia kama tini, tulikuwa tukitumia hizo, tulikuwa tukitumia hayo na matunda mengine ya kisuna ambayo pia tulikuwa tunatumia, na mpaka sasa nakuta na nafuu.
Naam. Matunda tini, naam.
Mpaka sasa mimi naona mwelekeo wake unaelekea kwa mwelekeo mzuri.
Kwani nimekuambia kwamba utumie dawa zozote nyingine ama matunda tu, chakula?
Matunda tuna chakula na
Sawa sawa. Naam, mashallah.
sawa.
Una jingine la kuongeza?
Lingine la kuongezea, naomba Waislamu wenzangu kama mtashirikiana na mimi na kulingana na tiba yake, huenda tukafanikiwa katika mwongozo wa dini.
Asante sana. Jazakallah khair.
Asante.
Huyu ndio babake huyu kijana hapo alikuwa akiumwa na kichwa kwa miaka mingi. Miaka mingapi mwanao ameumwa na kichwa?
Miaka 11.
Allahu Akbar. Na nilipomtibu imechukua masaa mangapi akatibika?
Masaa matatu manne tayari tunaona tofauti sisi tayari.
Aya, na mashallah. Mabruk inshallah.
Mpaka sasa twashukuru pia kwa tiba yake bwana.
Allah barik inshallah. Asante. Asante Sheikh, na Mwenyezi Mungu awabariki inshallah.
Amin.
Assalamu alaykum warahmatullahi.